Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Upo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Katika mengi mazuri ambayo umeyazungumza, hili la bima la wenza wanne kuhakikishie limeshangiliwa sana na mkurugenzi wetu wa fedha Baba Sadi. Hakika milioni 8 hiyo.
Ali mpaka wafe, lakini
Shangilia mkurugenzi.
mpaka wafe.
Mashabiki wanachama Young Africans, benki bora kabisa Tanzania, CRDB imetangaza hapa kuanzia Julai 5, kuanzia Julai 5 ambayo ni siku ya Jumatano, sisi wote tunatakiwa twende kwenye branches zote za CRDB nchi nzima kwenda kulipia au kujisajili kwenye mfumo wetu wa kidijitali.
Jumatano
Lakini ofa kubwa kabisa ambayo Chief ametupatia hapa sisi mashabiki na wanachama Young Africans, kwa wale ambao ndio wanaanza kwenda kujisajili siku ya Jumatano inshallah, maana siku ya tarehe 5 mwezi wa 7, kawaida unatakiwa ujisajili, ulipe kadi yako ya wanachama, ulipe ile ada ya wanachama shilingi 24,000, alafu ulipie na shilingi 5,000 ya kadi. Lakini kwa sababu CRDB ni mabingwa wa kijani, mabingwa ambao wapo tayari kutusikiliza wananchi, hii 5,000 wameichukua wao. Kwa baadaye sisi ni kwenda unafungua akaunti yako pale ya CRDB, unafuata taratibu za kifedha, alafu unakuwa tayari mwanachama Young Africans kuanzia tarehe 5. Kwa hiyo hii 5,000 ya kadi hii CRDB wametusikiliza wananchi, wanailipa wao. Shukrani sana mkurugenzi.
tu nafasi hii kwanza kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa huduma nzuri ambayo sisi kama Young Africans tunaipata siku hizi. Nafikiri mkurugenzi wa fedha yuko hapa. Hata zile bonus za wachezaji zamani ilikuwa inabidi uziandike kwenye karatasi, uandike account number zao, uanze kwenda kujaza fomu za malipo na pesa iko hapo hapo CRDB. Sasa hivi mkurugenzi wa fedha amekaa tu ofisini kwake, ana plug in majina, kiasi gani wachezaji wanatakiwa kulipwa, ana press the button, pesa zinaingia kwenye account za wachezaji. Hii ni development kubwa sana ya sekta ya kibenki ambayo CRDB wamekuwa ni mashahidi tosha kwenye utendaji wake, na sisi kama Young Africans tunanufaika nayo sana. Yale mambo ya mkurugenzi wa fedha kukaa benki masaa akipanga foleni hayapo tena sasa hivi. Kwa hiyo hata hivyo usajili wa wanachama wetu utakuwa very effective kwa sababu tumeona CRDB inafungua njia nyingi za kurahisisha huduma. Nafikiri hili pia litakuwa limejibu swala la either foleni ya wanachama wa Young Africans katika kupata huduma kwenye benki ya CRDB. Yameulizwa mambo mengine pia, kama sema mkataba wote lazima uwe na duration, na kakaangu ameelezea vizuri. Tunachokifanya ni long term relationship ambayo itadumu kwa muda mrefu, lakini makubaliano ambayo tumeingia kimkataba yana maisha ya miaka 2. Kwa duration of the contract ni 2 years, lakini ina window extension ya muda mrefu zaidi, na sisi tumeungana na CRDB kwa sababu kwanza wote tunatoka kwenye nyumba moja ya kijani. Kwa hiyo maisha yetu atakayetutenganisha ni Mungu. Hapo kuiunganisha taarifa yake ya wanachama na account ambayo anayo na benki hiyo ya CRDB, na mwisho wa siku malipo yake ya wanachama yatakatwa kutoka kwenye akaunti yake, na pia akienda mbali zaidi, kama anayo ATM card ya CRDB atakuwa na nafasi ya kupata kadi mpya. Akiamua kulipia shilingi 5,000 atapata kadi hii mpya itakayoweza kumtambulisha kuwa mwanachama wa Young Africans, lakini wakati huo huo atakuwa na kadi ambayo ni ATM card inayoweza kufanya huduma za kibenki. Kwa hiyo 2 in 1, utajisajili kuwa mwana Yanga, utaiunganisha kadi yako au akaunti yako ya CRDB na wanachama wako, na utakuwa umepata kadi itakayoweza kutambulisha maeneo yote mawili, kuwa mwanachama na kuwa na account na CRDB. Eneo la tatu ambalo pia litakuwa ni huduma nyingine ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Yanga lakini pia sio mteja wa CRDB. Nini kitakachokwenda kutokea?
Utapata fursa ya kuingia kwenye branch yoyote ya CRDB iliyokuwa jirani na wewe. Jaza fomu moja itakayobeba taarifa zako kama mwanachama, lakini pia fomu hiyo itabeba taarifa zako za kufungua account CRDB, na mwisho wa siku kwenda kupata wanachama na kwenda kupata kadi itakayoweza kukupa huduma za kibenki kupitia CRDB. Ndugu wanahabari, hili ni eneo la tatu ambalo litakwenda kumnufaisha mwanayanga kupata usajili, lakini pia kufungua account na CRDB Bank. Eneo la nne ambalo pia ni eneo muhimu ni kwa mtu ambaye sio mwanachama wa Young Africans lakini pia hajawa tayari kufungua account na CRDB. Moja, kujitambulisha kama mwanachama au mshabiki wa Young Africans, lakini mbili, itaweza kupa nafasi ya kufanya miamala ya kibenki ikiwemo purchase online na malipo mengine ambayo unaweza kuyafanya online kupitia kadi hiyo. Hivyo basi, mwanayanga, tutakuwa tumecapture maeneo yote hayo ambayo nimeyazungumza kwa ajili ya kukurahisishia wewe mwanayanga kujisajili kwa mwanachama au mshabiki. Ada zetu ziko pale pale. Kwa mwanachama ni shilingi 24,000 kwa mwaka na kwa mshabiki ni shilingi 12,000, na ada ya kadi hii aidha ni ya mwanachama au ya mshabiki ni shilingi 5,000. Jumla kwa mwanachama ni 29,000, jumla kwa mshabiki ni 17,000. Unataka nini mwanayanga? Tutumie fursa hii kupata huduma za kujisajili kupitia platform za CRDB. Tupate fursa hii kujisajili kuwa wanachama wa Young Africans kupitia platform za CRDB, na tuendelee kuneemeka na huduma kemkem ambazo CRDB inazitoa. Sisi viongozi wenu tumejiridhisha kwa 100% na nyinyi ni mashahidi tosha ukubwa wa benki ya CRDB na uwezo wake wa kuhudumia wateja nchi nzima, lakini pia matawi yaliyotapakaa nchi nzima ya benki hii kubwa na moja katika benki kubwa Tanzania inatupa fursa sisi wanayanga popote tulipo kupata huduma ya kujisajili na kuwa mwanachama wa klabu hii kubwa. Mwisho lakini si kwa umuhimu, mkataba wetu na CRDB unakwenda kufungua mahusiano mengine ya kibiashara kati yetu na CRDB, ikiwemo matangazo ya bidhaa mbalimbali ambazo CRDB inazitoa pamoja na huduma zake. Lakini eneo la pili ni eneo la ushirikiano wa kimifumo, kwa maana integration ya mifumo. Young Africans ina app ambayo iko very valid na inatoa taarifa kwa wakati za wanachama na klabu yao, lakini pia CRDB inayo app ambayo ni sim banking ambayo inatoa huduma pia nyingi tu kupitia platform hiyo. Nichukue fursa hii kuambia sasa tutakwenda kuunganisha mifumo yetu ya application ya Yanga pamoja na application ya CRDB kwa ajili ya kuwasogezea huduma wanachama wa Young Africans lakini pia wateja wa CRDB. Lakini la mwisho sio kwa umuhimu ni mahusiano kati ya CRDB na Young Africans yanayokwenda kufungua milango ya uwekezaji wa miundombinu. Wote tunafahamu kwamba Young Africans kipaumbele chetu kimojawapo ni kujenga uwanja ambao utakwenda kukidhi mahitaji ya Young Africans, lakini kwa ukubwa wa CRDB tutakuja kugonga hodi na ni sehemu ya MOU hii kwa ajili ya kutaka huduma za kifedha zitakazoweza kusupport ujenzi wa uwanja wetu pamoja na infrastructures nyingine. Kwa hiyo niseme huu ni mkataba wa kihistoria wa klabu yetu na CRDB, the bank, anasema bank that listens, ni benki inayomsikiliza mteja wake, na sasa tunaunganisha nguvu kati ya mabingwa wa nchi hii na mabingwa wa kijani, si ndio? Hapa hakuna kubadilisha rangi, sijui tubadilishe rangi hiyo hivi. Hapa sisi Young Africans tuko nyumbani na hii ni rangi yetu. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana viongozi wa CRDB kwa kazi kubwa mnayoifanya kuikuza benki hii na kuwa moja katika benki zenye mafanikio makubwa Tanzania na kuanza kutoka nje ya Tanzania, na tuwakaribisha sasa katika familia ya watu wa kijani kwa ajili ya maendeleo yetu kwa pamoja. Asanteni sana.